Hata sheria za mazingira zinazingatiwa. Nileteeni Tarimba, nileteeni Tarimba. Huyu ataleta mabadiliko ya Kinondoni. Ipo miradi iliyofanikiwa kwa sababu pale angalau hapajakosea kosea sana. Palikuwa na CCM, baadaye akaja mtu mwingine wa chama kingine, baadaye akahama akarudi CCM. Nileteni Tarimba atambe na Kinondoni. Hata mimi makazi yangu ni Kinondoni. Huyu ni mbunge wangu. Ikulu kule iko Ilala, lakini makazi yangu mimi, hata nilipokuwa waziri wa ujenzi nilikaa Kinondoni. Tarimba nafahamu. Nileteni Tarimba. Tarimba nilimjua zaidi, na nataka niwape hii siri. Alifiwa na mtoto wake katika kipindi cha wiki moja, akafa mtoto wake mwingine. Mmoja alikuwa engineer, mwingine pilot. Kaa kwa nani Tarimba, kaa tu, don't worry. Nikaenda kumpa pole baba huyu kufiwa na watoto wake wakubwa aliokuwa anawategemea. Bado nilipoenda kumpa pole nyumbani kwake, alikuwa anazungumza maendeleo ya wana Kinondoni. Nilimshangaa sana. Ndani ya wiki moja watoto wake wakubwa wamekufa, lakini bado baba huyu Tarimba, Abbas Tarimba, alikuwa anazungumzia maendeleo ya wana Kinondoni. Na nilimueleza, nafikiri atakumbuka, kwamba Abbas Tarimba, nitafurahi sana siku moja Mungu akikuongoza ukashinda ubunge katika jimbo la Kinondoni. Mungu ni mwema. Zilipokuwa yakisomwa matokeo ya walioongoza kwenye kura za maoni za CCM, nikamkuta Abbas Tarimba ndiye anaongoza. Kama wana Kinondoni mko hapa, kama wana Kinondoni mnanisikia kule mlipo, kama wana Kinondoni mnataka kufanya mabadiliko ya kweli kwa maendeleo ya Kinondoni, nieteeni Abbas Tarimba. Ana upendo wa pekee na Kinondoni. Asingeweza kuwa anazungumzia maendeleo ya wana Kinondoni wakati amemaliza kuzika watoto wake wawili ndani ya wiki moja. Ni mtu wa pekee. Ni mtu wa pekee. Ni mtu wa pekee. Ninawaambia wagombea wetu hawa, kila mmoja na historia yake.